Bana, mambo ni vipi mdau wetu wa nguvu kutoka kipande chochote ambacho upo right now? Bana, siku ya jana ilikuwa ni siku maalum kabisa ya Amara ambaye ni mtoto wa Marioo pamoja na Paula, ambapo mastaa kadhaa walikuwa wapo kwenye ile show, lakini pia Chino Kidd alikuwa ni mmojawapo. So Chino Kidd, mmoja kati ya mahojiano ambayo aliweza kufanya pamoja na waandishi wa habari, aliweza kuweka bayana kwamba Dogo Sajenti ambaye huyu dogo bana ni moja kati ya madogo ambao wanachipukia kwa kasi katika mziki mzima wa Singeli. So ni kwamba Chino Kidd ameweka bayana kwamba huyu dogo ataweza kuwa kama meneja wake. Kwa wale wote ambao wanamchukia basi wasimchukie tena. Haya ni maneno ambayo Chino Kidd aliweza kuyazungumza. Pia alizungumza ya kwamba yeye ni mtu poa sana na tutaendelea kupambana cause wote sisi ni watoto masikini. Bana, comment zote ambazo alikuwa anapitia Sajent, yeye anachoamini kwamba wanakosea cause hata siku moja ukilinganisha kwa mdogo Paten pamoja na Sajent, mdogo Paten hata mara moja yeye kumzungumzia vibaya mdogo Sajent. So kwa upande wa Chino Kidd ameona sio jambo zuri kwa wale mashabiki ambao wanaendelea kucomment bila kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea behind. Hakuna mwanaume ambaye na mheshimu kama mwanamume ambaye anapitia misukosuko mingi. Kwa hiyo kwa mdogo Sajent ni moja kati ya madogo ambao ni wapambanaji, lakini pia wana hofu ya Mwenyezi Mungu, na mimi na imani kabisa kwamba atafika mbali. Hata ile collab pamoja na Rayvanny ambayo wataenda kuifanya ya muziki wa Singeli, ifahamike kwamba siku za nyuma hapo Rayvanny alitangaza kwamba kunayo ngoma ambayo anataka kuiachilia ya Singeli, lakini pia alimbless mdogo Sajent kwamba akirudi kutoka safarini atakuja kufanya kazi pamoja na mdogo Sajent. Kwa hiyo kwa upande wa Chino Kidd amesema kwamba ngoma baina yake yeye pamoja na mdogo Sajent zitakuwa za back to back, lakini pia collab pamoja na Rayvanny ambayo mdogo Sajent ameblessiwa pamoja na Rayvanny pale itaenda kufanyika, lakini pia kwa mtu yoyote ambaye atawiwa kuweka pesa kwa mdogo Sajent basi itakuwa ni vizuri cause wote wanatokea kwenye familia za watu masikini. Kwa kweli kama mdau wa burudani uko na mtazamo gani? Na make sure kwamba drop comment yako kwenye onja comment hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. By the name just call me ASKOFUS from on this one. Until next time, bye bye.